Mhandisi Oyoo. Gani huja kwanza, daktari ama mhandisi?
Wacha tuanze na mhandisi, kwa sababu ukianza daktari wengine watachanganyisha, wafikiri ni daktari wa madawa ule wa kudunga, waanze kuona shindano na mbili mara tatu.
Mhandisi. Mhandisi. Waanze kuona sindano. Tembe.
Tembe.
Ama ingine iliwa kali. Kama kuna kitu nilikuwa nachukia nikiwa mtoto mdogo ni dawa.
Yes. Dawa.
Dawa watoto hawapendi. Haya, mwingine anaitwa Kinyua Njuguna anasema ako upande wa Kahawa West, anasema from Kahawa West well represented. Elijah Kimani anasema watching from Kandara, Murang'a. Watu wa Murang'a wanatazama, na huyu atazami peke yake, anatazama na shosho watu ana. Shosho watu ana ni nyanya huko upande wa Murang'a. Kuna Maria Manu anasema Mwende ameweza. Kuna msichana hapa tulikuwa na yeye mdogo anaitwa Mwende, lakini mambo ambayo anafanya ni makubwa, yanafanya watu wampende kabisa. Daktari, hapa hivi tumekuita due to public demand ya kwamba watu wametaka kujua sana kuhusu KUSA.
Asante sana Mariam Ojwang. Yes.
Hata tusiongelee tu chaguzi za vyuo vikuu vya kitaifa, KUSA yenyewe. Na ndio ningependa tudadavue mahali tumefika. Tuko na kizazi kipya, kizazi ambacho kimepata tu tukiwa ndani ya college system na maswala kama hayo. Kwa hivyo nataka tudadavue mambo kama hayo. Vile vile nataka tuangalie kazi. Unajua uko na kazi mbili. Kuna ulizaliwa wapi? Kazi mbili. Wewe ndio mkubwa wa idara ama HOD ambayo inashughulikia hizi chaguzi za KUSA. Bado wewe ndio mwenyekiti ambaye anashughulikia hizi chaguzi. Hayo yote tutakuwa tukiangalia kazi zako ukiwa hapa, je, unabadilisha koti na tai unachukua nyingine, ukiwa mambo kama hayo. Kwa sababu tuko nao wanafunzi wengi sana na vijana wengi sana ambao wanatazama, na hayo ndio mambo ambayo wanataka kujua. Vile vile kuna wale ambao ni wateja wako, kwa sababu wale ambao wanawania viti tofauti tofauti hao ni wateja wako na mambo kama hayo.
Kweli kweli. Hao ni wateja wetu.
Lakini kabla ya hayo, ningeomba tu nikupe nafasi umsalimie mtazamaji wa KUTV asubuhi ya leo, umjulie hali na umweleze zaidi mhandisi Daktari Oyoo kwa undani ni nani.
Asante sana Bwana Ojwang kwa kunikaribisha kwa KUTV leo asubuhi. Kiswahili changu si kizuri sana lakini nitajaribu kama kitafanya kazi.
Kitafanya kazi. Wanasema mkulima hachagui jembe, hata akipewa vijiti atalima tu.
Mkulima lazima kweli, mkulima lazima alime.
Naam.
Asante sana. Sasa kwa majina anaitwa Dr. Daniel Okang'o Oyoo. Mimi ni mhandisi vile Bwana Ojwang amesema. Nafunza katika ile department ya Gas and Petroleum Engineering. Mimi pia ni mwenyekiti wa department. Mambo ya mafuta na mambo ya gasi na engineering yote ambayo inakuwa involved na hiyo, sisi ndio tunaifanya pale. Na nikivaa kofia nyingine pia mimi ni mwenyekiti wa hii tume ya uchaguzi ya KUSA. Hii ndio mara ya pili nimekuwa mwenyekiti. Mara ya kwanza ilikuwa mwaka uliopita. Na Vice Chancellor wetu aliona kwamba kazi tuliyofanya mwaka uliopita haikuwa mbaya sana. Sasa kaniomba tena nijaribu tena mwaka huu. Na nimemshukuru sana Profesa Waceke Wanjohi kwa kunipa hiyo nafasi. Sasa hizo ni kazi zangu ambazo nazifanya Kenyatta University.
Hizo ndio kofia zako.
Hizo ndio kofia zangu. So, asante sana Bwana Ojwang.
Kabisa. Pengine wakati mwingine nitakuita tuongelee kuhusu gesi na wewe kama mhandisi unaweza kutufunza jinsi ya kujitafutia. Kila mtu ajitafutie yake huko chini ya ardhini, ama mafuta kila mtu ajitengenezee yake.
Kweli.
So,
Hatujafika pale, lakini unajua mambo ya oil and gas inataka kuwa uwe na ile technical knowledge mzuri ya kujua kwanza hii gas iko na iko pande gani.
Kweli.
Na ukishajua iko pande gani.
Lakini si walisema ni Turkana na Lamu. Kwa hivyo tunajua mahali iko.
Tuko na reserve mingi sana. Tuko na both tunaita offshore and onshore reserves za nchi yetu ya Kenya, na tuko na gasi enough for Kenya. Na tuna uhakika kwamba miaka ijayo tutaweza kuiexploit vizuri ili iweze kusaidia uchumi wetu.
Mzalishi wa makala haya ya TBT anatazama, lazima kutafuta wakati mwingine uvae kofia nyingine.
Yes. Asante sana, nashukuru sana.
Kabisa.
Yes.
Kuna utofauti upi katika kuwa mkuu wa idara ambayo inashughulikia hizi chaguzi na kuwa mwenyekiti wa tume ya uchaguzi ya KUSA?
Kuwa mwenyekiti inakuja na responsibility ama ni jawabu mingi lazima uwe nazo.
Kweli kweli kweli.
Kwanza kabisa ni ukiwa mwenyekiti, wewe ni mwenyekiti wa commission. Na hii commission iko na commissioners 20. 10 ni staff commissioners, 10 wengine ni wale student commissioners.
Kwa hivyo kuna student commissioners.
Tuko na student commissioners. Hii mambo ya KUSA unajua ina involve mambo ya wanafunzi sana.
Kweli.
Sasa tuwezi kaa kama staff commissioners peke yetu. Lazima tuwe na student commissioners kwa sababu wao ndio wanaelewa ni nini wanafunzi wanakitaka, ni nini wanakihitaji. Na tukitaka hii elections ziwe ile tunasema free, fair and credible, lazima tuwe na wale student commissioners ili watusaidie kurun hii process.
Lazima wakuwe wanajumuishwa.
So jambo la kwanza kama chair of commission ni wewe ndio kama mkuu, right, wa hiyo tume.
Ya tume yote.
Ndio kama nimekuja hapa hivi leo. Pamoja nami niko na sekretari wangu anaitwa Faith Nkuru. Anaenda ashughulikia mambo ya secretariat, na niko na also na vice chair anaitwa Beatrice Kadhungu, ambaye ananisaidia kwa kazi ya ku run commission. So in short, ningependa kusema kwamba being a chair ni wewe tu ni kiongozi ambaye kazi yake ni to unite and give direction. Hawa commissioners wanakaa chini, tuko na mpango ya commissioners na tuko na katiba ya KUSA. So inatuelezea vizuri sana, tuko na article 50 sub article A inaeleza vizuri sana the role of the Electoral Commission. Kazi yetu ni nini pale.
Kweli.
Yes, so we are guided by hiyo kipengele ya katiba ya KUSA na tunaifuata vilivyo kuhakikisha kwamba tumefanya elections ambayo wanafunzi watafurahia. Yeah.
Kabla tujaguza mfumo na mpangilio wa KUSA, ningependa kujua kulingana na hiyo katiba ya KUSA, je, huwa mnatumia mbinu zipi kutafuta makamishna ambao ni wanafunzi, ama ni qualifications zipi mtu anafaa kuwa nazo ndo afike pale, ile shughuli ikiwa yote ya kusema kwamba mtu sasa wewe ni kamishna?
Yes. Asante sana Bwana Juan kwa hiyo swali. Nimepata wanafunzi wengi wakija kwa ofisi yangu wananiambia, "Daktari, nataka kuwa commissioner mwaka ujao, mbona hukunipa nafasi ya kuwa commissioner?" Kuwa commissioner iko stipulated vizuri sana kwa katiba. Na kuna njia na sheria za kufuata za kuwachagua wale student commissioners. Sio mwanafunzi yeyote anachaguliwa kuwa commissioner. Kwanza tunaangalia background yako. Wewe ni mwanafunzi aina gani? Wewe ni mtu credible, wewe ni mtu ambao hujapatikana na mambo mbaya mbaya, wewe ni mtu ambaye anaheshimika. Na tukipata mtu kama huyo tunamhusisha. Na vile tunahusisha ni kwamba kuna vyama vya wanafunzi nyingi kwenye university ambazo wanatupa wanafunzi.
Hivi vyama vinahusisha vilabu tofauti tofauti pia?
Yes, kuna wanafunzi wale wanawakilisha vilabu, wanakaa wenyewe wanasema katika hizi vilabu tumemchagua ndugu ama huyu dada tuwakilishe kwenye commission. Kuna
Umetaja ndugu dada, nikakumbuka ile neno linatumika sana KUSDA na KUCU wakitafuta viti.
KUSDA. Asante sana kwa sababu yes, kwa sababu actually KUSDA na KUCU pia wako na members kwenye commission. Wanachagua one of the members wa KUSDA na wa Christian Union, Catholic Community pia wanatupa mtu, the Muslim community wanatupa mtu, the clubs wanatupa community, and even the serving KUSA Congress pia inachagua. Tuambia katika KUSA ambayo tunataka kuondoka tutachagua mtu pia tuwakilishe pale kwenye commission.
Najua.
So it's a vetting process, lazima tumwangalie huyu mwanafunzi ni mwanafunzi na gani, ni mtu ambaye anaweza kasiri za commission, ni mtu ambaye atajitolea kwa kazi ya commission, na tunampeleka through some induction, na baadaye basi tunamwakilisha kuwa one of our commissioners.
Ni kweli. Ni kweli.
Yes.
Chuo Kikuu cha Kenyatta kina wanafunzi wengi sana ambao wamejiunga na chuo hichi mwaka huu, wengine hadi ni mwezi wa Septemba. Na kikawaida kuna wale ambao wanaweza kuwa hawajajua KUSA ina nini ndani yake ama ina nani ndani yake. Ningeomba tu wape mpangilio wa KUSA ama baadhi ya viti ambavyo viko pale kwa KUSA ama nini inaunda KUSA. KUSA ni akina nani? Naam.
Asante sana Bwana Juan. Ni vizuri kuambia wanafunzi kuwa KUSA sio chama ya wahandisi ama chama ya walimu, lakini KUSA ni chama ya wananchi, ya wanafunzi. Na wakati wanafunzi wanakuja, tuna ile tunataka induction. Wale wanapofanyiwa induction, KUSA huwa inakuwa represented pale na viongozi wa KUSA, na wanaambiwa kwamba tuko na structure ya leadership ya wanafunzi katika university. Ukiwa na shida, kuna channel unaweza tumia kutatua shida zako kwenye university, na hiyo ndio kwa maana tuko na KUSA. So KUSA inapangwa kipao cha nguvu sana wakati wa induction ili waweze kujieleza, ndio wanafunzi wajue kazi yao ni nini na ni kina nani. KUSA inaanzia all levels. Level ya kwanza inakuwa pale wanaishi katika zile hostel zao, residence.
Residents.
Jana tumekuwa na uchaguzi mzuri sana wa residence, almost uchaguzi 15 na zilienda vizuri sana na wanafunzi wameweza kuwachagua residents wao. Kuna hata non residents pia wanamchagua representative wao. Na hiyo ni opportunity ya wanafunzi kutumia kusort out mambo ya accommodation, mambo inayowasumbua kama wanafunzi, security, and they can always use that channel to use it.
Security.
So it's a very important part for the student community. So na ningependa kuambia wanafunzi wahakikishe kwamba wanajua KUSA ni nini. Hiyo ni level ya kwanza. Level ya pili, katika their schools ama zile faculty ambapo wanasomea, wanachagua pia viongozi wao. Hawa ni wale watashughulikia mambo yako ya kiakademia, mambo yako ya masomo. Nimesikia mheshimiwa hapa akisema zile shida wanakuwa nazo hapa na pale.
Na kweli.
So kama umechaguliwa kama congress person wa shule, hiyo ndio kazi yako. So lazima uhakikishe umepiga kura, uchague congress person wako, ndio uhakikishe kwamba kama kuna mambo ambayo inakusumbua kama mwanafunzi, yeye anaweza kutumia channel ya KUSA kuzitatua pale kwenye congress na hata kwa university. Kwa hiyo structure ya colleges nimefurahi sana Ojwang umeimention kwa sababu ni kitu kipya. Tumeitumia sasa, nafikiri tunaenda mara ya tatu. Kitambo tulikuwa na ile kura ya popularity vote.
Kweli.
Na sasa tumeenda kwa ile electoral college system, na kimefaulu vizuri Kenyatta University. Nasema tumewachagua viongozi na tumeona wanaweza kufanya kazi yao, kwa sababu wanafunzi at hizo level zao za shule pia wanamchagua delegate. Delegate sasa ni kama ule, yes, delegate ni kama saa member wa parliament wao, ule ataenda pale kusema wanafunzi wa School of Medicine ama wale wanafunzi wa Kiswahili kutoka education ama wale wanafunzi wa pharmacy, hizi ndio shida zao.
Wanaongeza.
Sasa mimi naenda kwa niaba yao nitachagua rais ambaye atawashughulikia mambo yao. So our delegates pamoja na wale Congress wanakuja pamoja na wanaweza kumchagua nani atakuwa mwenyekiti, nani atakuwa secretary general, nani atakuwa academic secretary, nani atakuwa secretary wa mambo ya social affairs yao, nani atakuwa treasurer.
Kabisa.
Yeah, so ni structure tumetumia na tumeona inafanya kazi vizuri, na ningependa kuambia wanafunzi kwamba najua safari hii tuko na timu nne, wahakikishe kwamba wamewachagua delegates wa nguvu, ili wao delegates waende wachague viongozi wa nguvu, wawe wachague viongozi wa nguvu.
Hizo timu watague. Siku hizi wanajipea majina kalikali, kuna FBI, kuna UBA.
Yes, kuna FBI, kuna UBA, kuna CFC, kuna ingine ya Solidarity hapo. So tunawaombea kila la heri waweze kufanya vizuri katika uchaguzi ujao.
Ukweli. Ukweli.
No.
Daktari, kulikuwa na popularity vote ambayo mjumbe aliyekuwa mjumbe bado ni mjumbe, baada ya kushika hatamu zake za uongozi kama waziri wa masuala ya ndani, ndio ataacha kuwa mjumbe wa Garissa mjini. Ni aliweza kuongea na kusema kwamba hatuhitaji popularity hiyo ya kufanya uchaguzi, tunahitaji college system. Na nimekuwa nikisikiza wanafunzi sana na wanasema kwamba siasa ama kampeni za KUSA na kampeni za kitaifa hadi vyuo vingine, angalia UNSA, zimepungua. Si siasa, kwa sababu wale ambao wanachaguliwa rais huenda si wale ambao wanafunzi wanataka, ni wale ambao viongozi ambao tumechagua wanataka. Umemsikia huyo mteja wako ambaye anataka kiti cha ujumbe pale hivyo School of Humanity and Social Science akisema kwamba ni rahisi kuwahonga hawa Congress persons na delegates kuliko kwenda kutafuta kura. Je, mahali tuko, kwa sababu umefanya mihula miwili, huu ni muhula wa pili, na umeangalia, umefuatilia uchaguzi, ukafuatilia serikali ikafanya kazi na ikamaliza. Je, maoni yako ni yapi kuhusiana na huu mfumo ambao tunatumia sasa wa college system wa kuwachagua viongozi?
Asante sana Bwana Mariam Ojwang.
Kabla nifanye muhula wa kwanza na wa pili, nimewahi kuwa commissioner pia. Na nilifanya kama commissioner wakati wa hiyo popularity vote. Nilifanya kama commissioner muhula mbili, na nikafanya kama appeals kwa appeals committee. Na nimejaribu kuangalia historia tuliyokuwa nayo na mahali tuko sasa. Kwanza kabisa popularity vote ilikuwa na shida zake. Tulikuwa tunaona visa vingi. Kwanza ilikuwa visa tulikuwa tunaona kulikuwa na mambo mengi ya violence, saa zingine mambo mengi ya ukabila yalikuwa yanaingia kwa siasa ya wanafunzi, na tulikuwa tunaona hata wanasiasa wa nje walikuwa wanaweza kuwatumia wanafunzi vibaya. Na focus ya wanafunzi haikuwa sana kwa mambo yao. Walikuwa saa ingine wanaenda wanasahau walichaguliwa kwa nini. Wanaanza kutumia hizo platform kufikiria viti ama vyeo kubwa kubwa baadaye.
Ukweli.
Hiyo niliona katika popularity vote. Uzuri wa popularity vote pia niliona kwamba ungepata kiongozi mzuri pia angestabilize university vizuri sana. Tulipata viongozi wazuri, nakumbuka kama kulikuwa na kiongozi Werewere ambaye alichaguliwa kwa popularity vote na alikuwa kiongozi mzuri sana mara mbili.
Mara mbili.
Pia tulikuwa na kiongozi Tom Mboya, alichaguliwa kwa popularity vote, alikuwa kiongozi mzuri sana. Dr. Koto, Dr. Tom Mboya na Dr. Koto walichaguliwa popularity vote na walifanya kazi yao vizuri.
George Theuri.
Deuri, wote walifanya popularity vote. Hata tumekuwa na wengine sasa ni waheshimiwa wakubwa kama Gladys Wanga, the governor of Homa Bay County, Ndindi Nyoro, yes, Isaac Mwaura, yes, hao wote walikuwa hapa na wali went to the popularity vote.
Ukweli. Na Isaac.
Na tunafurahia tukuona pale mbele kwa ili wa train, wapatia some kind of ground in a training haya kuwa viongozi wazuri. All said and done, ningesema kwamba college system nimeijaribu kuchunguza vizuri na nimeona kwamba siasa ya college system inarudisha siasa mashinani. Unaona vile mheshimiwa alikuwa hapa, lazima uwe ni mtu unaweza kuongea na wanafunzi na kuelewa shida zao. Utajaribu kufocus kwa mambo ya mwanafunzi mwenyewe. Unaona siasa alikuwa analeta hapa ni ya kuonyesha shida za mwanafunzi mwenyewe. Popularity votes nyingine ilikuwa inaenda out of the bracket. Walikuwa wanaanza kuangalia mambo ya siasa ya nchi, ubabi tu, wanajaribu kupigana na administration.
Ubabe tu.
Wengine pia wanajaribu kutumia hiyo kupigana pia na commission. So ikikuja mambo ya electoral system imekuwa na advantage yake. Nimeona kwamba wanafunzi wamekuwa watulivu kwa sababu kama kura za jana unaona wanafunzi walitokeza vizuri na wakapigia representative wao wa hostels vizuri na wana uhakika kuwa kura ulienda sawa, hakukuwa na tashwishi yoyote, walifurahia.
Ukweli.
Tutakuwa na kura za schools na nimeona campaigns zinaendelea vizuri. Wakati huu Bwana Ojwang nimefurahi sana, hata posters wanafunzi tumekuwa na cases ya kuraruana posters ya hatujakuwa na cases kama hizo safari hii.
Ukweli.
Kila mwanafunzi anajaribu kuweka poster yake, amwachie mwenzake nafasi pia aweke yake. Wamerealize kwamba wanaweza tumia the e-platform kukampeni vizuri na kusindisha mambo yao.
Ukweli.
So what I can say is that for the two systems zote zilikuwa na advantage and disadvantage. But for stability of the university nimefurahia sana hiyo college system.
Ukweli.
Na uzuri ya college system pia, unajua out of wale viongozi wa saba lazima watoke kwa region zote za Kenya.
Lazima kama mnatengeneza muungano wenyu, lazima ukuwe umeweka region zote na kushughulikia swala la jinsia na lakini sioni sana wakiweka mtu ambaye anawakilisha walio na ulemavu na maswala kama hayo.
Yes. Muungano wenu. Yes. Jinsia. Well, masuala ya ulemavu pia kuna mtu pale a representative kuangalia hiyo masuala, but kuna vitengele vingine kwenye katiba pengine bado zinaweza angaliwa to improve on the system. Na nafikiri those are the kind of options tunaweza faa kuangalia.
Kabisa. Kabisa.
But all in all, Bwana Ojwang, Stability University imekuwa mzuri sana na hii system. Na tumeweza kuona wanafunzi wakijitokeza kutoka all the regions of Kenya. Na mtu aoni ni kwamba ni kabila moja ama ni kabila lingine, anaona kama ni skuli moja ama ni skuli lingine. Unajua wakati wa popularity vote, school of education ni kubwa sana na wanaweza kuwa na wanachukua kura zote kutoka ya chairman, secretary.
Ukweli. Naitisha siku zote.
Yes, sasa unapata everything is shared, and I think that is something good for the college system.
Kabisa. Kabisa.
Yes.
Kila mtu huwa na kule kujengwa na kujijenga. Daktari, umekuwa katika commission. Saizi wewe ni mwenyekiti, lakini umekuwa katika commission za uchaguzi. Pengine uko na maono ya kisiasa kwa sababu siasa umezisoma, umeziona, maisha yako ya usoni ikoje, ama wewe utaendelea tu kukaa hapa na wanafunzi?
Asante sana Bwana Ojwang kwa hilo swali. Hapo mbeleni pia nimekuwa Kwenye siasa ya wanafunzi nilipokuwa kwa university, na nilipata nafasi also ya kuwakilisha wanafunzi at the highest level ya kuwa rais wa wanafunzi. So siasa ni kitu nimekipenda. Na kwa wakati wa sasa nashughulikia mambo ya commission kuhakikisha kwa wanafunzi wanapata free, fair, credible election, wanafurahia. Na kwa siku za usoni siasa nasema ni kitu very local. Lazima uwajue wale watu unataka kuwakilisha, uongee nao mapema. Unaona mwanasiasa akienda leo anajaribu anaanguka, kesho wengine wanaanguka mara nne ndio anafaulu. Mwingine anakuja mara ya kwanza na anafaulu.
Nasikia wanasiasa na anafaulu.
Yeah, so huko nyumbani najaribu kusoma siasa ya kwetu pia. Nafasi ikipatikana siku moja nafikiri nitajaribu. Lakini sasa nataka nifanye kazi ya university kwanza. Kuhusu kubuild career ni muhimu. Naambia nyumbani ni Suba South.
Uko nyumbani wapi? Suba South.
Suba South sasa niko na MP wawili. MP wangu wa sasa anaitwa Caroli Omondi, na aliyekuwa anafanya kazi ambayo sasa nominated MP ni John Mbadi. Sasa tuko na viongozi na wanafanya kazi nzuri. Na sasa sisi ambao tuko chini hapa,
Hata majirani wenyu wanafanya kazi nzuri hapo Suba Mashariki.
yes, hata Suba tuko na Millie Odhiambo hapa anafanya kazi nzuri. So uongozi sio shida sana Suba South sasa. Ila unajua siasa ni tamaa. Wakati ukifika na umeongea na wananchi vizuri na wakikukubali umefika.
Umefika.
Lakini sasa wacha nifanye kazi university.
Ukweli. Ukweli.
Yes.
Daktari, kila mtu ambaye huja hapa hivi katika makala ya TBT huwa tunampa nafasi ya kutuhamasisha na sisi tunafurahia.
Yes. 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 Yes.
Hicho ni kipengee ambacho tumekiunda specially due to public demand.
Yes.
Vile ambavyo hata ukifanya fanya kazi hivi utasikia Suba Kusini yenyewe ndio inakuita inakwambia, "Ah, hapana, wewe umeshughulikia wanafunzi sana, rejea nyumbani utushughulikie pia sisi."
Yes. Yes. Ni kweli.
Na kawaida nakupa nafasi hadi wewe sasa utupe methali moja ama msemo, maana na matumizi.
Ojwang, unajua nilikuwa shuleni kitambo sana.
Haya basi, tutafanya hivi, tutafanya hivi.
Mtihani Kiswahili nilifanya miaka 30 iliyopita, lakini kwa mambo ya uchaguzi mimi huwa naambianga wanafunzi, unajua mtaka cha uvunguni sharti ainame.
Tutafanya hivi.
Hiyo ni methali tunaijua sana.
Hiyo.
Unajua wengine wanasema wanapenda ile haraka haraka ina baraka. Wengine watasema kikulacho kinguoni mwako.
Kingoni mwako.
Na mimi wanaambia wanafunzi sana, kikulacho pia kinguoni mwako. Unajua siasa saa nyingine adui wako anajua mahali atakupeleka. Sasa wewe unakimbia huku na anajua anakupeleka wapi. So lazima uwe na mtu ambaye anafikiria, anapiga hesabu yake vizuri.
Ukweli. Ukweli.
Hata siasa ya wanafunzi inakuwa hivyo hivyo. Wengine anakupeleka kwa mambo ya commission, uone commission ni mbaya, haifanyi kazi vizuri, na yeye yuko anatafuta kura kwa delegates. Kesho yake anakushinda.
Ukweli.
Focus yako ilikuwa tofauti.
Ukweli.
So hayo ni methali machache nayakumbuka, pengine mengine nakuja baadaye.
Ukweli. Daktari, nakubaliana na hizo methali zote, vile vile nakubaliana na hayo matumizi vile ambavyo tumetumia, kwa sababu ni jambo la busara sana na linahitajika.
Yes. Yes.
Lakini sasa shida zote tumepiga marufuku.
Yes.
Wewe uko pale hivi unafuata katiba ya KUSA ili kuhakikisha kwamba kila mtu anapata haki yake.
Yes. Yes.
Katiba ya makala ya TBT, methali ambayo imepigwa marufuku haiwezi kutumika.
Yes.
Tutafanya hivi, ni kutume Suba.
Yes.
Tupe msemo mmoja kutoka huko.
Wow.
Maana matumizi.
Misemo ya Suba ni mingi. Pengine sitatumia lugha ya Suba leo.
Kabisa. Hata ukitumia tutafurahi.
Lakini kuna moja lugha ambayo tunatumia sana, inatumiwa huko South Nyanza na pande ya Suba ya Kidholuo, inasema chako chon olodhira juoga. Ukianza mapema, chako chon olodhira juoga.
Chako chuo.
Ukianza mapema hautaenda kwa mganga. Sasa ukichelewa utajipata kwa mganga.
Ukichelewa ndo unajipata huko. Kwa sababu ulienda ukachelewa ukachelewa ukapata mwana si wako.
Sasa ukachelewa ukachelewa ukapata bwana si wako.
Unaenda kwa mganga kutafuta mwana ni wangu.
Unaenda kwa mganga. Yes. Sasa ukiona hao wanaenda kwa waganga, hao wanaenda kwa waganga ni wale hawakuanza mapema.
Ama si wangu.
Na mimi huambia na watu wataka kwenda katika hii mambo ya siasa, jipange vizuri.
Walichelewa.
Chukua nafasi, jua the electorate, jua wanataka nini, hata hii ya wanafunzi, jua wanataka nini, engage with them early enough. Ndio ukienda kutafuta kura zako usiwe na shida ya kupata kura.
Kabisa.
Utakuwa wamekujua, mumeongea.
Kabisa. Kabisa.
Kama technocrats wanakuwa na shida sana wakienda kwa siasa, kwa sababu anataka kuenda kuoperate na wale watu wa ground bila anaoperate kwa ofisi. Haiwezekani. Siasa is very local na lazima uelewe wananchi.
Watu wako.
Even ya KUSA is the same. Lazima uelewe hii hostel wanataka nini, lazima uelewe hii school shida zao ni nini, ndio ujitokeze na kama kiongozi uweze kuambia I can give direction and way forward.
Nataka nini? Naam. Naam.
Na hapo watakuchagua.
Kabisa. Shukrani za dhati.
Asante sana Ojwang.
Kabisa.
Maybe ningependa kuambia wanafunzi that the work of the Electoral Commission is to make sure that we give you free, fair and credible elections.
Our elections yesterday were very peaceful, very credible. I'm happy we were there up to around midnight. We counted all the votes in the 15 polling stations. It went on very well. Tunajua tuna going to the next phase of the elections. We are asking you to make it peaceful. Kazi yetu kama commission ni kuhakikisha kwamba it is free, fair, credible. Commission yetu haina mambo ya opaque. Tunafanya kazi kama timu moja, hakuna errors, na tutahakikisha kwamba kura mahali imepigwa ndio mahali inaenda.
Hakuna errors.
Na ni nyinyi kuwachagua viongozi wenu.
Kabisa.
I'm also happy this time nitamwambia Vice Chancellor asante sana kwa kunipa hii nafasi na hiyo timu yangu to run these elections.
Kabisa.
Baada ya hii kama kawaida tunamwandikia report, tutamwambia kulienda vipi, areas of improvement. Akitupea nafasi tena ama timu nyingine ikija next time wanajua wataanzia wapi.
Mwambie pia public participation ilifanyika, ulipitia KUTV kuongea na watazamaji wote katika makala ya TBT na ukapatana pia na wateja huko.
Public participation. Yes. Yes.
Kwa hivyo watu hawezi sema hakukuwa na public participation anyway.
Public participation iko.
Kabisa.
The other thing ningependa kusema tena, Ojwang, this